Mkazi wa Mwabaruhi, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Sospeter Felician mwenye umri wa miaka 48 amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 3. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Sengerema, Tumsifu Barnabas, ambaye alisema mahakama baada ya kujiridhisha na ushahidi katika shauri hilo bila shaka imemkuta mshtakiwa akiwa na hatia ya kumbaka mtoto huyo. Aidha, mwendesha mashtaka wa serikali Nyamhanga Tisoro Mayagi alieleza mahakama kuwa Juni 25, 2021 mshtakiwa Bwana Sospeter alitekeleza ukatili huo wa kufanya tendo la ndoa na mtoto huyo ambaye jina linahifadhiwa katika kijiji cha Mwabaruhi, wilaya ya Sengerema huko mkoani Mwanza. Sasa Mayagi ambaye pia ni mkaguzi wa jeshi la polisi alisema mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 130 E na 131 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 toleo la mwaka 2022. Hata hivyo, mshtakiwa alipopewa nafasi ya kujitetea kuhusiana na shtaka hilo ambalo linamkabili hakuona sababu ya yeye kujitetea, badala yake alikiri kutenda kosa hilo, jambo lilofanya mahakama kumtia hatiani na kumwamuru kutumikia kifungo hicho ili iwe funzo kwa watu wengine. Anapewa nafasi na mahakama aweze kujitetea kuhusiana na jambo alilofanya, lakini ameshindwa. Amekiri tu kwamba yeye amefanya hilo kosa, kwa maana hiyo ahukumiwe tu kutokana na mujibu wa sheria. Basi na mahakama imemwamuru kifungo cha maisha jela kutokana na kosa hilo alilofanya la kumbaka mtoto wa umri wa miaka 3. Wakati mwingine utakaa utajiuliza, jamani, watu sijui wana matatizo gani. Huyu bwana ambaye amefanya kosa hilo, yeye ni mtu mzima kabisa, ana umri wa miaka 48. Ni mwanaume mkubwa ambaye anaweza akazungumza. Kama alikuwa na haja hiyo ya kufanya hilo tendo, angeenda kuongea na wakubwa wenzie vizuri tu na angeweza kueleweka. Miaka 48 ni mtu mzima, sio mtu wa kusema kwamba anaweza akakosa mkubwa mwenzake huyu. Angeweza kupata kabisa mkubwa mwenzake na akajiridhisha hiyo shida yake ya kimwili aliyokuwa nao, kuliko kwenda kumfuata mtoto mwenye umri wa miaka 3. Huo ni ukatili, kwa sababu tayari hapo ameshamuumiza mtoto, ameshamsababishia mtoto maumivu makali bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, maisha jela. Na kama nilivyosema, siku hizi yani nakuwa nikifuatilia hizi taarifa za ukatili za watoto, na kuwa nafurahi sana baada ya kuona mahakimu kwamba wanahukumu kwa haraka tu. Watu ambao wanafanya mambo hayo wanahukumiwa ili iwe fundisho au angalau haya mambo yapungue. Maana hawa wabakaji pengine wakienda huko gerezani watoto wetu kidogo watakuwa na amani. Lakini kikubwa, wazazi tuzingatie kuwaangalia watoto wetu kwa ukaribu zaidi, kuto kuwapa watu nafasi ya kukaa na watoto wetu, watu ambao wanaume ambao yani hata kama unamjua yani, lakini tu kuacha mtoto tu kukaa muda mrefu na mwanaume yoyote yule, yani sio swala la kumwamini sana, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, mambo yanakuwa yanakwenda sivyo ndivyo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Habib, lakini pia usiache kusubscribe.